Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uchebe, Uchebe, Uchebe nga.
Ustaz.
Ah, naona Ustazi bwana sasa hivi ana vibe kama lote bwana.
Anafurahia. Unajua bana, mimi kiukweli nashindwa kuelewa. Unajua hapa siku mitatu hivi nyuma, kipindi kidogo wanatugeza kwa wapate habari kwa muda. Ni kuzikuwa za trend sana mtandaoni kwamba Uchebe na yule mwanamke ni kiki. Yaani kwamba yani Uchebe na yule mwanamke wamekubaliana, ni yule mwanamke ni mke wa rafiki yake na Uchebe. Umeona? Na yani yule mshikaji wake na Uchebe. Yani zilizokuwa zina trend sana.
Wewe?
Kwamba yule mwanamke na ana mtoto mmoja na kazaa na yule mwanaume. Na wanafanya vile kama vile kiki, huyu hapa anatafuta ajulikane kwa sababu ni anataka aanze kutoa movie yake. Huyu mdada ni mwigizaji, umeona?
Ni mwigizaji. Eh.
Alafu Uchebe naye wakabidi watumie hiyo kiki ili atrend sana mtandaoni ajulikane kama vile nani ni mpenzi wake na Uchebe, ili tena kwa kumtetemesha upande wa pili.
Okay.
Umeona? Zilitrend sana zilikuwa zinaongeza sasa, nikajiuliza lakini huu urafiki gani?
Nasikia hata SHILOLE naye alisema hivyo bwana.
Nikajiuliza sasa urafiki gani mimi eti rafiki yangu nikupe mke wangu, anza kucheza naye, anza kufanya naye chochote unachotaka, fanya hiki na hiki, itaneni mke, iteni mume, sini kweli jamani, ifikie mpaka hatua jamani hivi kweli.
Hata kama kuna huyo jamaa kajitoa, asitegemee mambo yatakuwa hivyo kwa kila mtu.
Takuwa kila siku unajua Unajua movie tunaonaga movie nyingi sana za kibongobongo, watu zinafundisha mambo kama yale kwamba alianza kama rafiki, baadaye akasema yaani wewe nimekuzoea sana, ni kuliko hata mume wangu, napenda sana hivyo ni care, yani mbona unaona utofauti kabisa wewe na mume wangu.
Kuna watu wengine tunabadilika.
Unajikuta mwanamke anabadilika, mwanamke anakupiga kibuti, wewe ulikuwa mwangu ni wapaka tu kama mchongo tu kama dili. Mwanangu bani Uchebe nifanyie hivyo Uchebe mwanangu. Yaani mwanangu nikupaka tu kama mchongo tu fanyeni issue mchongo mwanangu kishakamilika mwanangu. Alafu leo unanifanyia hivi kweli? Sasa mwenyewe kanipenda. Hata mtume anasema kwamba Uchebe anaanza kukujibu sasa kidini zaidi sasa anasema da. Haya bana shukuru bana poa Mungu atakulipa. Ashatembea huyo mke lakini mazoea mke wangu kuache tufanye fanyeni dili na mshikaji. Hapana, kwa kweli hata kama ni mshikaji wangu namwambia hata kwa asilimia 7,000 lakini siwezi kumwachia mke wangu kafanye mchongo wa hivyo. Sio poa. Mwisho wa siku mwanamke anapepea hivyo.
Mwisho wa siku mwanamke anapepea.
Anatembea.
Sasa hivi bwana, kuna video hii ambayo unaiona hapo, Uchebe bwana na huyo mwanamke wake. Sasa sijui ni dili, sijui ni nini, lakini sisi tunafahamu kwamba ni mtu na mpenzi wake.
Okay. Si ndio hapo sasa. Sisi tunajua ni mtu wa mpenzi wake. Lakini watu wasema kama ni dili. Sisi mimi ninachojua ni mtu na mpenzi wake. Hakuna dili wala nini hapo. Kwa sababu hata Uncle Shamte pia ashawahi kuongea, ikaonekana sasa Uncle Shamte kuna kitu anakijua kuhusiana na Uchebe na mpenzi wake mpya. Sasa leo hii mnaweza kuambia mambo ya dili tena, dili gani? Kwa mimi naamini mtu na mpenzi wake.
Ni mtu na mpenzi wake. Sasa baada ya kuposti hiyo video akiwa anacheza wimbo kutoka huko nchini Nigeria, hapa naona Juma Lokole akaja akaandika kwamba Uchebe kaanza kujitikisa na yeye ka Ustazi Kunambi.
Kaanza kujitikiza kama Ustaz Kunambi.
Kama Ustazi Kunambi ni nani?
Kunambi. Sijajua Ustaz Kunambi sijui ni nani ndugu yangu. Tutajua basi. Ya Juma Lokole ni mengi.
Kwa hiyo Uchebe sasa hivi anaanza kutikisa nini?
Anaanza kucheza. Sasa kama wanavyosema watu kwamba eti yule ni shemeji yake. Kweli japokuwa wengine wanasema kwamba shemeji inaweza kuwa na mazoea naye kama vile mke wako, lakini sio vizuri.
So hapa hivi hapo alipomaliza akamkumbatia akampiga denda nini.
Akamkumbatia. Alafu mtu yuko amejiachia kifua nini, mara uenda gym wote eti ni shemeji michongo, si hapana. Mnajipromote hivyo kirahisi rahisi hivyo. Mimi nikubali mke wangu anakumbatia kumbatia afu anajirekodi ma video. Siwezi kiukweli. Mimi mwenyewe sijulikani. Kwa sababu hata kama Agnes kweli ni mke wa mtu, mume wake tumfahamu. Sisi tunamjua yule Agnes, hata tukimwona, hata nikimwona nikikutana naye sema huyo hapo mke wa Uchebe. Siwezi kusema ni mke wa fulani kwa sababu yule mwanaume ambaye anasema ni wanaosema kwamba watu wengine kama ni mtu wake simfahamu. Kwa hiyo mimi nikimwona Agnes nasema tu hapo Agnes pisi mpya ya Uchebe. Ndio hivyo.
Sasa baada ya kuongea hivyo Juma Lokole, comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba yajayo yanafurahisha sana mjue. Hapo ukimuuliza bwana Uchebe atakwambia wajua maisha ni mafupi mno, na Mtume alishasema kwamba ipe raha nafsi yako kabla umauti hajakufika.
Wacha kama ndo maneno yake ambayo atakuwa yatoa, kwa sababu yeye ndo aga mzee wa koti vitu vya kwenye Qur'an. Ambia bana siku hivi na hivi na hivi, mbona unafanya hivi, ujue bana iko hivi na hivi na hivi.
Sasa kwamba Uchebe ana nguo mbili tu, Anabadilisha leo hii kesho ile. Sasa hivi kanitoka kama ushuzi wa kushtukiza. Jamani.
Mbona UCHEBE mbona anatupiaga mitupio? Sema anakuwa yuko busy. Hapo yupo mazoezini, anacheza na mke wake. Ametoka mazoezini. Kwa UCHEBE mbona yuko full, ni bisho moja, bisho matata.
Huyu hapa anasema kwamba wawawa la UCHEBE limevimba kinoma. Limebana. Kwa sababu kwamba kama spana ndio nzuri, sio mwanaume. Huyu mwingine anasema kwamba hovyo. Kwa sababu kwamba jamani, mwacheni mtu bwana ajipatie raha japo kidogo. Kuna sasa kwamba ustadhi kunambi jamani. Kwa sababu kwamba hana ushehe huyo wowote. Kuna sasa kwamba eti ustadhi kunambi. Kwa sasa kwamba ustadhi Kimavi huyo ana. Kwa sasa kwamba huyo ustadhi vipi bwana? Kwa sasa kwamba jipe raha baba. Alafu wakumbushe mapenzi sio kujua kusoma wala kuandika. Hebu anasema kwamba mapenzi ni msingi kiuno bwana. Haya, anasema kwamba body tena mtoto analala kama yuko kwenye tanform.
Bode.
Okay, anasema kwamba msingi ni kiuno. Alafu akasema kwamba haya una body tena, yani body lako pia lipo.
Linaruhusu mtoto akilala kama yuko kwenye tani form magodoro bora.
Mtoto analala kama yuko kwenye tanform. Kumbe wanawake wanapenda wa vifua vikubwa kama roboti.
Ya vifua.
Au unapenda wa vifua kama kila sana.
Yaani kina wa kumwaga note kina Sallam SK au wa vifua kama roboti.
Kama vile kama sanamu.
Vitu kama hivyo limejaa. Wanawake wanapenda. Unajua kuna mwanamke mwingine anapenda, mimi napenda mtambi kidogo, mwili wake uko sexy, yani kifua kimejikata. Wale wanawake sasa kama sisi ambao vifua vyetu vimejikata. Ma 6 pack, ma 7 pack, ma 10 pack. Lakini ndugu yangu ukiwa na 1 pack inakuwa ni changamoto.
Bonge la kitambi kikubwa kina.
Kitambi kikubwa kilala hapo, yani kinaweza kupumua kwa shida. Ngoja niamke kwanza kidogo. Ngoja niamke kidogo. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Fanya mazoezi, jenga mwili wako, piga chini kitambi.
Pumzisha akili.
Pumzisha akili, afu kula vizuri. Mtoto ataelewa mwenyewe, mwili wako mzuri kwa soft nini, afu kakifua kamejikata. Ndio hivyo. Kwa hiyo Agnes kashafika kwa mchizi, kwa mchizi Makimuga UCHEBE mwenyewe. Kwa anakula burudani, mshikaji anaenda gym, mtoto anafanyeje, anacheza nini, anafurahi kikweli. Kwa UCHEBE anaonekana mtu ambaye ana furaha. Agnes pia ana furaha kwa sababu unaona mtu anamaanisha.
Mwingine sawa kwamba hadi raha jamani, UCHEBE unazidi kunenepa tu. Kwa sababu kwamba UCHEBE, kwa sababu kwamba macho yangu yote kwenye dudu ya UCHEBE.
Nani mwanamke huyo? Mwanamke huyo, sasa unaangalia, unamwangalia UCHEBE ili weje. Jamani, watu wana mambo.
Mwingine sawa kwamba Wasafi mnapenda kiki, kijana wa watu mmempa pesa ili afanye kiki, kanogewa katoka kabisa kwenye mstari kabisa. Sasa hivi Mungu anaona wala huyu dada sio mpenzi wake, ni kiki tu wanazozifanya.
Yanaendelea mtandao. Tunaona sisi tunayapoteza, sisi tunaamini bado ni wapenzi. Ni wapenzi hawa, hakuna cha kiki.
Kuna mwingine anasema kwamba UCHEBE nimetokea kumuona UCHEBE nimetokea kumuona ni mshamba kweli kweli.
Kwa nini?
Hajielewi.
Kwa sababu yupo na mtoto wa Agnes.
Hapo sasa. Kwa sababu anacheza.
Kwa sababu anacheza.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.